Yes, sir. Hi, ladies and gentlemen. Hi, guys. I hope that you're doing all well. Welcome to NGATIA Manager TV. Nami ni NGATIA Manager. And I hope that your life is moving on well as well as expected. Na natumai mambo yako iko sambamba. And that is my pleasure. Hata mimi naendelea vyema. Ni tu ile msukasuko ambayo tunajua saa hii iko ya impeachment ya DP. And to this point, ni vizuri tukuwe tukiulizana hapa na pale because we are the people who will run this country. Kwa sababu wananchi ndio wanasema vile wanataka, vile nchi yao ingetaka kuwa leo hata kesho. Is it good to impeach only Riggy G while they were elected the same day with Ruto? Hata hakuna picha ilikuwa hapo ya wakati wa election ya Riggy G. Hii picha ilikuwa ya Ruto. The only thing that was there ni jina la Rigathi kwa sababu ndiye alikuwa makamu wake. So ikiwa wanaenda nyumbani ni wote wawili, kwa sababu gari tukisema tuangushe gari, hata makanga hata dereva wote wako pamoja, so they should follow the same route wote wawili, because what is good for Rigathi, I hope it is also good for Ruto. Tukiangalia hii maneno inaelezwa ati DP ni tribalistic, ati yeye ni mkabila, ule ameongoza kwa ukabila it is Ruto. Do you know why? Ukienda kwa parastatals, I don't know whether mnajua hii maneno. Ukienda kwa parastatal, wale watu ambao wameajiriwa ni wa Rift Valley. Tukiangalia wote sasa tuwawekelee kwa ratili, who is tribal than the other? Hakuna kusema ati huyu ni tribalistic, huyu si tribalistic. So what is good for Rigathi, it is good for Ruto. They should go home, both of them as well. Kufa dereva, kufa makanga. And according to yesterday's ama vile mambo inakuwa, ukiangalia maoni ya wananchi, they are tired of this era or this Kenya Kwanza government. Do you know why? Tukiangalia upande mmoja, they are going to favor one of their member or their leader because there is a reason. Tunataka tu favor tutoe huyu, huyu mwingine tuache aendelee na kufanya mambo ile inaitwa ni kizungumkuti, something like that. Then kuna hii kitu ingine ya finance bill. Finance bill was rejected kwa sababu Gen Z walisema reject finance bill and you can remember vile kulikuwa at that time. Do you know finance bill is back? Finance bill imeletwa kupitia mlango wa nyuma. Ukiangalia vile mambo iko ama economy iko, inasemekana finance bill bado inafanya kazi. Wame use the back door to use or to implement the finance bill. Then there is another thing of this NHIF. NHIF sasa watu kukua transferred to SHIF or SHA. This is thing that was supposed to be taken to people first, ipelekee watu for them to air their opinions, wapatiane maoni yao, waseme hii kitu ni nzuri, kwa sababu at the end of the day wananchi ndio wanatumia nini, ndio wanatumia hiyo SHIF or whatever. So if you are not going to include them when you are trying to implement another way of funding the hospitals or wherever ama insurance ya mtu na hamuja muinvolve, who is paying that SHIF or SHA? Ni mwananchi analipa. And why are you not including that person when you are making changes na ni mali yao? This is a question that Wakenya wanafaa kujiuliza. And this time ile mambo iko tangu Gen Z iongee na ifanye vile ilifanya, ni mambo mengi sana yamejulikana. So ikiwa Wakenya hawatafunguka macho saa hii, hakuna wakati watafunguka macho tena. If you are not going to rise up and talk, ikiwa you are not going to raise your voice, there is no other time that you are going to raise your voice. So wakati wa uoga umeisha. It is time for all of us As citizens to rise up and speak our right, na tuongee kulingana na vile mambo inafaa kutekelezwa na kufanywa. So I'll be back shortly after the break. Asante sana. Remember to subscribe wewe mwenye hauja subscribe. Remember to like, comment and don't forget to share. Tunakugoja usubscribe. Thank you.